Pesi anaweza kaanza wiki inayofuata. Bwana Steve Barker, kuna wachezaji hawataki. Budo Mutale, Steven Desse Mukwala, Anthony Mligo, sijui kina Chamou Karaboue, hao ni miongoni mwa wachezaji hao. Na yeye anakuambia wanaenda kufanya maboresho makubwa. Maana kuna maboresho madogo na makubwa. Ingia toka, ingia toka. Ina faida yoyote kwanza? Na ni kweli Simba alipaswa kufanya maboresho makubwa kiasi hicho?
Maboresho makubwa ni neno tata.
Neno tata. Ama msamiati tata.
Ina maana zaidi ya moja. Maana ni nyingi. Maboresho kwenye nini? Inawezekana ni usajili, lakini pia
No, amehusishwa kikosi.
sawa kwenye kikosi hapo hapo.
Kikosi kwenye engo ya wachezaji, na ndio maana akasema kwamba kuna wachezaji, yani anawapongeza mashabiki wa Simba kwamba wanaamini sajili zilizofanyika ni nzuri, ila wanahoji kwa nini wakifika hawadelivi.
Hao wachezaji ni nzuri. Sawa. Ndio maana akasema maboresho ni neno pana hapo hapo kwenye kikosi hapo. Kama amefanya research na amegundua mashabiki zao wanasema timu hiyo imefanya sajili nzuri, maboresho pia yanaweza kufanyika bila kutoa hata wachezaji. Pia kuna maboresho yanaweza kufanyika. Kwa sababu kesi za wachezaji wakati mwingine sio issue ya uwezo tu. Mtu ukiona ana perform chini ya kiwango, inawezekana ana perform vile kwa sababu nyingine za nje ya uwanja pia zinahitaji maboresho. Labda huyo ni mgeni, kuna mazingira alikuwa anapitia au shida nyingine za nje ya uwanja ambazo zilimfanya acheze chini ya kiwango, ni maboresho. Kwa hiyo sio mpaka mtu umtoe ndio umfanye maboresho. Hapana, haya yote ni maboresho. Maboresho makubwa walikuwa wanahitaji, lakini sio kwenye engo ya kupunguza watu wengi na kuingiza watu wengi.
Kwa anachokifanya sasa hizi maana wanatoa watu wengi.
Kuna mpaka saizi kwa ambao wanawatoa naona wanastahili. Kwa mfano ulionitajia hapo, labda Mligo peke yake, ila hao wengine hao ni kama wanamtoa saa Chamu sawa.
Mligo. Joshua Mutale sawa. Chamu sawa. Jincha Zaua sawa.
Sawa kabisa. Ni kama ni ile inakuja chukua tu.
Top scorer msimu uliopita ligi kuu.
Chukua tu kama ile inakuja chukua tu.
Aondoke. Kaka roho ngumu. Steven Mukwala sawa.
Mahitaji yao na uchezaji wao inaonekana vile imeshindwa kuendana. Desse Mukwala kama inakuja hela pia chukua.
Nachukue.
Bado wana washambuliaji wengine wawili ambao wanaweza kaishi nao. Kwa sababu imeonekana timu ambayo wana washambuliaji watatu, wana viungo wengi, lakini wana miss. Katika hao viungo wengi wana miss kiungo mbunifu.
Kwa hiyo wewe unaungana na Eben.
Kwa naamini inawezekana
Eben kabishiwa sana hapa kwenye kundi la wachezaji wa Simba, hasa na aligusia safu ya ushambuliaji.
kwamba
Huwezi kwenda kuwa bingwa kwa kina Steven Desse Mukwala, akina Jincha Zaua. Yeye anaamini kwamba ulipaswa kutafuta washambuliaji wengine ambao ni hatari zaidi, ambao kukupa namba na upatikanaji wao wa mara kwa mara uwepo.
wewe unaungana naye.
Mimi niliungana naye.
Mimi siungani naye.
Sasa umesema Mukwala aondoke au aondoke kama hela ipo.
Umenisikiza vizuri lakini ngoja nirudie tena.
Nimekusikia. Haujabariki Mukwala kuondoka kama pesa ipo.
Ngoja nirudie tena. Nimekwambia hivi, Ahoua kama pesa inakuja sawa aondoke. Desse Mukwala kama kuna ofa imekuja aondoke. Kwa nini Simba ina washambuliaji watatu? Simba ndio timu ina washambuliaji bora ligi kuu kuliko timu yoyote. Wale watatu
Sasa unaondoaje silaha ambazo zinabidi zikusave?
ukimtoa mmoja uingize kiungo mbunifu ambao unaonekana wana miss. Shida iko wapi?
Hapana mwana.
Na hapo kwa sababu unajua ingetokea Mukwala ni Mtanzania, tungekuwa kuna issue. Kwa sababu issue ni idadi pia.
Kwamba kwenye limitation ya wachezaji wa kigeni.
Kuna eneo ambalo eneo la kiungo, wana viungo ndio wengi, lakini ukiangalia wengi ni central midfielder na viungo wakabaji. Hawana viungo washambuliaji sasa inside 10. Maybe ni eneo mama peke yake ndio wanahitaji kuongeza mtu hapo. Kama unaona kuna mtu mwingine unaweza kumpata nje ya nchi. Kwa mfano nataja sasa hizi Libasa Gueye kutoka Teungueth ya Senegal ambaye pia anaweza kuhudumu kwenye ile eneo. Si mbaya kuuza mshambuliaji mmoja.
Kwa waliopo wanatoshea.
Washambuliaji wa katikati wa Simba. Hiyo hatosha kwa sababu akitoka Mukwala anabaki Selemani Mwalimu na Jonathan Sowah. Tunataka tuzungumzie quality tu ya wachezaji. Binafsi naamini wanatosha kushindania ligi ya Tanzania. Yani unajua ukisema kwamba Simba hao washambuliaji waliokuwa nao hawatoshi akanunua wengine, inafikirisha. Kwa sababu washambuliaji ambao Simba anaweza akamudu kuwanunua sokoni wengi ni daraja la Jonathan Sowah au chini ya hapo. Kwa hiyo ukitoa Sowah, si utaniambia Simba anaenda kumnunua nani? Kitambala. Maana sasa ukimnunua Kitambala maana unamnunua mshambuliaji wa daraja la chini ya Sowah.
Kitambala hawezi kutoka pale Azam.
Ni daraja la chini la Sowah.
No. Ni mchezaji mkubwa sana.
Ukienda siku kuchukua Siweso Malanga, daraja la chini la Sowah.
Ndio yale yale ya msimu juzi kama
Kwani huwezi kuzungumza bila kuhitaji Azam?
sasa nimeweka mpaka Malanga Singida, kwani ni peke yake?
Tarudi hapo saa 2.
Na
Kutokea Mikocheni Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Hii ni EastAfricaRadio.
Ni EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. Hii ni EastAfricaRadio.
Dakika 2 zimeshatimia mara baada ya 2 kamili za usiku. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tathmini hapa Nsajigwa Mteule alikuwa akizungumzia issue nzima ya Simba Sports Club, baadhi ya maingizo ambayo yanaendelea kutajwa, lakini kwa wale ambao wanaoondoka.
yeah, kwa hiyo
Na hapo ulijikita kwa kundi linaloondoka.
yeah, kwa hao ambao mimi nimewasikia, nimesema Mligo tu peke yake.
Umewasikia?
Naamini anaweza akasalia.
Okay, kesi
Kwa sababu yeye issue yake ilikuwa ni kwamba yuko peke yake lile eneo.
yuko peke yake.
Kwa hiyo alikuwa anahitaji backup, lakini sio issue ya uwezo.
Kuna kati alikuwa ni Kamara yule anatumika kule.
Wakati wa usajili itakiwa iwe hivyo.
Hiyo hivyo.
Lakini tangu amekuja
Kamara bidi acheze kama fullback wa kushoto.
wakati wanafanya usajili.
Wanafanya usajili.
Lakini tangu amekuja kwenye timu kacheza mechi moja tu.
Amechezeka kwenye kiungo.
Mechi ya dabi peke yake zote salia kacheza na midfield na ameonekana anacheza vizuri kuliko hata kwenye full back.
Midfield.
Kwa hiyo Mligo ameonekana yeye kila mechi ni yeye peke yake. Kuhitaji backup ilikuwa jambo la msingi sana.
Okay. Sawa. Kesi ya Mligo. Unamkumbuka nyota moja inaitwa Miraji?
Yupo Dodoma Jiji na mwana anacheza leo.
Dodoma Jiji. Leo yupo eh. Huyu nyota alifika hadi Msimbazi.
Zambo GR.
Yeah. Alifika Msimbazi.
Mwalimu akamkataa.
Fadlu akamchinjia baharini.
Walimu si wanatofautiana.
Akasema mimi namtaka Anthony Mligo. Mligo akaingia Msimbazi. Leo story imebadilika. Kibabage kuja kwamba kocha hamuhitaji Mligo.
Amuhitaji. Na hiyo ndo moja ya hasara ya kufukuza walimu katikati ya msimu au walimu kuondoka katikati ya msimu, kwa sababu walimu wanakuja na maoni tofauti, falsafa tofauti. Kuna wakati unaweza kuwa ni mchezaji mzuri tu, lakini kwa namna ambavyo yeye anataka timu yake icheze, akaona wewe ufai, akakuweka pembeni. Fadlu kumkataa Miraji, mimi sikuona kama ni jambo baya, kwa sababu ilikuwa ni yeye anavyotaka. Beki wa kushoto ana sifa gani? Aliona Miraji hana, akamwona
Na kwa mazingira aliyopo tunaona kwamba kocha ataendelea kuwepo kwa muda mrefu.
yeye akamwona Anthony Mligo. Na alivyomchukua Mligo, sema kweli Mligo hajidisappoint tangu ameweza kucheza.
Yeah, of course, kaperform.
Kwa huwezi kumlaumu Fadlu kwa nini alimleta. Kumsikia Robert anasema hamuhitaji Mligo, pia naelewa. Ni mwalimu mwingine, sifa pia wanatofautiana. Inawezekana kuna defender namna mwingine ambaye yeye anamhitaji.
Okay, anatajwa Nickson Kibabage. Unafikiri ni chaguo sahihi, yani atakuwa bora zaidi ya Mligo kama ni mambo ya kiufundi?
Bahati mbaya zaidi
Ama ni Dula la Abdalla.
tangu nimemwona Clement Kibabage mimi ananichanganya sana.
Akuchanganya nini?
Yaani sioni kama ni mchezaji ambaye anakuwa.
Yupo kati, kashuka.
Yupo katikati, yani sioni kama anakuwa.
Yupo katikati.
Yani huyu Kibabage ni mtu kimoja na kina Job, si ndio? Yaani ninavyoona wenzake na yeye alipo tofauti. Inawezekana labda ni kwa sababu ya hamama ya timu, mara si kuna muda
Sasa kama hamama ya timu si unakuwa?
hasa kuna muda useto kwa timu moja kwa muda mrefu, kuta umeenda kule nafasi inakuwa ndogo wakati mwingine.
Kwani kinachokutoa pale ulipo ni nini? Maana nakumbuka ametoka kesi ya Mtibwa, baada ya hapo Algeria.
Kuna wakati ni issue za uwezo.
Algeria karudi, alienda KMC ilikuwa Morocco eh?
Ilikuwa ni Morocco.
Na kipindi kile Super pia ipo kule.
Yeah.
Okay, karejea alikuwa KMC kwenda Yanga. Si ndio move yake ilivyokuwa?
KMC Singida.
Yanga Singida. Singida leo anatajwa Msimbazi. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira yote huoni kama ni mtu ambaye anakuwa.
Ya ndio anasema yani mimi tangu nimemuona alifika daraja fulani kama ndo akawa ameganda pale pale. Simuona akiongezeka zaidi. Yani tangu nimemuona Yanga na nyuma ya Yanga na baada ya Yanga, yani yuko pale pale.
Kuna wakati kama alirizika hivyo.
Akaletea Chadrack Boka. Boka kama anacheza mbele yake. Mwangalia Boka si defender mzuri kwa kweli wa kushoto. Yani kwa mabeki wa daraja la Yanga wa kushoto Boka si mzuri. Ndio maana akaletea Modisena anakaa anakula mkeka. Kitendo cha Yanga kuona bado hao watoshi, wakaenda kwa Mohamed Hussein, maana yake hawa wote wawili walikuwa bado hakuna mtu ambaye anakupa kitu tofauti. Kwa hiyo kusikia Kibabage anaenda Simba, labda ni nafasi ya kujaribu tena. Ni mdogo huyu, miaka 24 kama sio 25. Labda nafasi ya kuendelea kuonesha kitu kingine tena, kwa sababu ilifika wakati ni kama ameganda.
Kukua zaidi.
Si mchezaji mbaya, lakini ukuaji wake mimi sioni akienda mbele zaidi, yani kwenye eneo la kiwango chake anachokionyesha.
Lakini wenzio wapo mbali. Lakini atakuwa ana faida kiasi gani kwa Simba?
Itategemeana sasa namna gani ambavyo ataenda kucheza Simba.
Kwa experience of course alio gain kwenye hizo timu ambazo
Experience sina shida naye.
Nixon ana miaka 25 hivi sasa.
25.
Kwa kaza 2000 na
Anaitafuta 26 kwa sababu Nixon ni mzaliwa wa Oktoba
Mwezi gani?
mwaka 2000.
12 mwaka 2000.
Ya, kwa hiyo ndo amefika kwenye eneo ambalo ni kwenye prime sasa.
Anacheza mdogo bado.
Ukigusa 26 tunaamini umefika kwenye eneo ambalo wewe issue za ukomavu sikudai sana.
Kwenye ile cream ya kina Job, nani mwingine ambaye anaishi ile prime?
Yeah.
Msheri ni no. Msheri ni hiyo intake, eh?
Ni hiyo
Msheri ni intake ya kina
Ni intake hiyo hiyo.
Msheri, Foba.
Msheri Foba.
Msheri, yes, Foba, kuna Morris ni iliyofuata.
Morris ni hii ya kina Kevin John.
Morris ni iliyofuata.
Kevin, okay, iliyofuata kina Kevin
Kuna Msheri, Foba,
Ya 19 ya tukiwa nyumbani.
John. Wangapi wapo katika ile okay, Kibwana eh?
Kibwana Shomari, yes.
Israel pia Patrick Mwenda.
Mwenda.
Yes, Israel, Patrick Mwenda,
Au kidogo mimi naona una utofauti na nikimwangalia na Kibabage.
Kwa hiyo kwenye hizi ambao tunaona kwenye hizi timu
Novatus Dismas,
Ndio maana
karibu tatu, Nova pia yupo eh.
Novatus.
nikasema inawezekana labda hii hamahama imemnyima utulivu.
Utulivu.
Sijui, labda nimuone msimu huu hata
Lakini mbona kuna watu wakimove sehemu moja kwenda sehemu nyingine wanafanya vizuri?
Talent anacho. Talent bwana mdogo kipaji anacho.
watu sio wanatofautiana.
Kipaji anacho.
Kipaji cha mpira anacho.
Hicho hamna mtu ambaye ana shida na kipaji cha Nixon.
Yeah.
Ndio maana nimesema mimi sina shida na uwezo wake, lakini ilifika wakati ni kama alikuwa ameganda, yani simuone akikua zaidi kama ambavyo ilikuwa inatarajiwa.
Kwa hiyo una hautabiri of course, lakini yawezekana Msimbazi of course akaamka tena akafanya zaidi.
Siwezi kutabiri, nisubiri nione. Yeah, inawezekana.
Na ni sehemu sahihi kwake of course.
Yeah, ni sehemu sahihi. Yaani kwa eneo ambalo limefika itakiwa awe anacheza timu za daraja hilo. Nickson Kibabage.
Oh.
Na ni mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi nyingi uwanjani.
Nyingi.